Lakini kikubwa sasa hivi muendelee kulipa kodi ya pango la ardhi kwa kila mwaka. Ukipitisha mwaka mmoja tu, hata kama ulikuwa unatakiwa kulipa shilingi 10,000 kwa mwaka, basi utajikuta unaenda kulipa zaidi ya 30 kwa sababu ya zile riba zinazopigwa. Kwa mimi ninachowaomba, kila mwaka ikifika, wewe kalipe. Uwe mteja mzuri wa serikali, kwa maana katika ile ardhi ulionayo usilimbikize madeni, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kushindwa, alafu utaanza kushtakiana na serikali kwenye baraza la ardhi na nyumba bila sababu. Niwaombe sana katika hilo. Ukiangalia hati yako ukurasa wa kwanza, nadhani ni paragrafu ya pili, utaona kodi yako ya kila mwaka ni ipi ambayo unatakiwa kuilipa kuanzia Julai mpaka Disemba. Unalipa bila riba. Ikifika Januari kwenda Juni watakuchaji riba. Kwa hiyo niwaombe sana, kama hamjalipa mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao ambao umeanza tarehe 1, nendeni mkalipe ili uwe mpangaji mzuri wa ardhi ya serikali. Hii yote nataka kusema ni kwamba utendaji wa wizara kwa sasa sivyo ambavyo pengine ni mazoea ilikuwa. Sasa hivi kama ukikamilisha malipo yako mapema, hati inatoka ndani ya muda mfupi. Kwetu sisi huku ambako bado hatujaingia kwenye dijitali kwa maana ya utoaji wa zile hati za kielektroniki, tunaweza tukakupa mwezi mmoja miwili uwe umekamilisha taarifa zako zote na uweze kupata hati yako. Lakini wale walioko dijitali sasa hivi hata kwa siku moja anaweza kupata.